Miaka 5 ya hivi karibuni klabu ya Simba imekuwa ikifanya mafanikio makubwa sana kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika pamoja au mashindano yote yanayoandaliwa na CAF. Kwamba kwa misimu yote hii klabu ya Simba imekuwa ikifika hatua ya robo finali. Sasa upande wao makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga amesema kwamba klabu ya Yanga wao wamejipanga kuhakikisha wanavuka hatua ambazo au watu wengine wameishia. Hakuweza kutaja ni watu wengine gani, lakini kwa uhalisia tunazungumza ni klabu ya Simba kwamba yeye kama vile ameweza kuzungumza kwamba yale mafanikio ya klabu ya Simba kuishia hatua ya robo finali, wao kama klabu ya Yanga wamejiandaa na wamejipanga vizuri kuhakikisha wanapita kwenye hatua hizo za robo finali, kwamba wao wamesema kwenye hatua ya klabu bingwa wana uwezo wa kufika hatua ya nusu finali, tofauti na wapinzani wao ambapo wao wanahisia kwamba wanasema kila mwaka klabu ya Simba wao wamekuwa wakiishia robo finali, hawana uwezo wa kuvuka hatua hiyo. Kwa hiyo pia ameweza kutumia mfano wa mashindano yaliyopita ya kombe la shirikisho, wao kama klabu yao waliweza kufika hatua ya fainali na kuweza kutolewa kwa kanuni na kusababisha klabu ya USM Alger kuweza kuwa bingwa. Kwa hiyo amesema kutokana na experience ambayo wameipata kwenye kombe la shirikisho, anaamini kwamba klabu yao ni bora na ina wachezaji wakubwa ambao wataweza kuisaidia timu yao kuweza kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa. Na ikumbukwe kwenye msimu huu klabu ya Yanga waliweza kusajili wachezaji kutoka ASEC Mimosas kama Pacome na Yao Yao. Kwa ni wachezaji ambao wameweza kuongeza nguvu kwenye klabu ya Yanga ambao wanaamini, na kupitia dirisha dogo la usajili wamepanga pia kuongeza kama wachezaji wawili. Inatajwa mchezaji kiungo mkabaji ambaye atakuja kusaidia na Aucho. Pia wanahitaji winga kutokana na mapendekezo ya kocha wao. Kwa hiyo wanaamini huo usajili endapo watafanikisha, wanaamini wataweza kupindua rekodi ya klabu ya Simba kuweza kufika hatua ya robo finali kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wao kama uongozi wapo tayari na wanasema kila kitu kipo tayari kwa ajili ya wachezaji wao kuweza kuipambania klabu hiyo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kufollow ukurasa wetu wa Instagram na kusubscribe account yetu ya YouTube na kuweka notification.